Yetu haya ni ya E Bwana, ingilia kati kesi yangu. Na Mungu ameshanionyesha kesi za wengi zimeshaingiliwa kati. Yaani leo ni kama vile tunashukuru, kesho ni kama tunashukuru. Piga makofi mazito kwa Yesu. Kuna mambo makubwa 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 nimeshayaona kwenye ulimwengu wa roho, makubwa makubwa sana. Kubwa sana kwa watu. Nimeona vitu vya ajabu sana. Nimeona Mungu akiwavua wengine mavazi machafu. Nimeona wengine wakivuliwa vyoo, mavi. Watu walikuwa wamekaa lakini wana choo kuanzia utosi mpaka kwenye nyoo miguu. Mungu akaniambia mwagia maji. Wengine nimewaogesha, nimewaogesha. Toa mavi, valisha nguo nzuri. Nimeona wengine wakienda nje ya nchi, Marekani. Nimeona wengine wakipanda ndege. Ananipungia ananiambia, mama, ni kama tuko hewani, kwa hiyo mimi niko kwenye ndege yangu na yeye yuko kwenye ndege yake. Mama. Lakini nimeona wengine revival kwenye vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yao, kwenye zawadi Mungu alizowapa. Nimeona uamsho wa hali ya juu. Kuna watu hapa wataendelea kufunga, watasikia tu moto wa kufunga, kufunga. Usije ukazuia, funga. Kuna watu watasikia moto wa kuomba. Usije ukazuia hiyo spirit, omba. Maana nimeona revival, yani watu wanarejeshewa vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yao. Wengine ni waombaji, wengine ni wainjilisti, wengine wana macho lakini macho yalikuwa yamefungwa, ni kama yalikuwa yamewekewa usaa, nikawa nasafisha usaa. Wanaona, wanatakiwa waone vitu vinavyoendelea kwenye maboma yao, familia zao, lakini adui alikuwa ameweka usaa. Familia inateketea, amekaa hapo. Mungu akanionyesha anatoa usaa, toa usaa. Malaika wamefanya kazi sana. Wengine wamevalishwa viatu, wengine walikuwa wanatembea peku hapa, peku kabisa, peku. Unakuta mtu anatembea peku amekanyaga tope la mavi ya ng'ombe. Wengine walikuwa vijijini, nimeona wanakimbia wanarudi mjini, wanakimbia wanarudi mjini, wamerudi sasa na mabegi yao. Utashangaa wale ambao walikusahau wanaanza kuja tena katika jina la Yesu. Wale waliokukataa wanarejea. Lakini wengine nimepambana sana na wachawi wao, nimepambana sana na maadui zao. Kwani unawasaidia? Kwani unamtoa? Anatoka anaenda wapi? Mlete hapa. Piga vichwa, piga ngwara. Wachawi huko wanalia, galagaza. Kuna mmoja akasema nimenyosha mikono juu, basi nimeshashindwa, nimesarenda, nimekuachia huyo mtu, mchukue kabisa. Huyo awe wako, wewe mchukue. Hatumtaki hata kwenye huu ukoo tena, hatumtaki. Kwa hiyo hujashinda njaa. Mwambie mwenzako, unajua hujashinda njaa wewe. Soon utaona. Mwambie unajua hujashinda njaa. Sema miezi 6 hii inayokuja sitakuwa mtu wa kawaida. Hebu jipige kifua, sema sitakuwa mtu wa kawaida. Jipige kifua kwa ujasiri, believe me. Niamini mimi. Sema sitakuwa mtu wa kawaida. Kama natabiri mambo yanatokea, sema sitakuwa mtu wa kawaida. Na kweli kuna watu tutawasahau. Sema sitakuwa wa kawaida mimi. Mimi, kuna watu tutawasahau. Bwana, ingilia kati kesi yangu. Sema kesi yangu nimeikabidhi kwako. Kesi yangu nimeikabidhi kwako. Bwana, ingilia kati hii kesi. Hii kesi si ya kwangu tena. Nimefunga, nimejinyima chakula. Nimefunga, nimejinyima chakula. Nimeacha chakula kwa maana nimekuwa Esther pamoja na wana wa Israeli waliofunga siku 3. Fungua kile kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa 16 na 17. Ukienda ukipenda nenda kasome yote. Ndio maombi yetu. Bwana, ingilia kati kesi yetu. Soma. Maombi ya siku 3 si maombi ya kawaida. Ni maombi ya Elo intervene.
Ehe, soma.
Nitasoma.
Ehe.
Anasema, uende ukawakusanye Wayahudi wote
Uende ukawakusanye Wayahudi wote,
waliopo hapa Shushani,
uende ukawakusanye watoto wote wa hema la makimbilio walioko hapa mianzini. Sema ehe.
mkafunge kwa ajili yangu,
Mkafunge kwa ajili yangu mimi Esther. Ehe.
msile wala kunywa kwa muda wa siku 3,
Msile wala kunywa kwa muda wa siku 3, usiku wala mchana.
usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile.
Nami na wajakazi wangu tutafunga.
Kisha nitaingia kwa mfalme
Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria,
kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie.
nami nikiangamia na niangamie.
Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza.
Akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza. Hapa ilikuwa inahitajika kibali kitokee, kwa sababu ilitoka amri ya mfalme, Wayahudi wote wauawe, Wayahudi wote wauawe. Kwa hiyo kilikuwa kinahitajika kibali kitokee kwa Esther tena kuingia kwa mfalme. Akawaambia, mkafunge kwa ajili yangu, maana nisiposimama mimi nikashinda, wote tutakufa, pamoja na mimi, pamoja na nyinyi. Ina maana Esther aliwaambia wafunge kwa ajili yake, kwa ajili ya kupata nguvu. Esther apate nguvu, kwa sababu walikuwa wameshajisahau kwamba Mungu amemweka ikulu kwa kusudi maalum. Hajawekwa ikulu kwa ajili ya kula bata. Alikuwa amejisahau. Mungu amemweka kwa wana wa Israeli ikulu wakati huo kwa ajili ya Wayahudi ndugu zake. Ndio maana akasema mkafunge kwa ajili yangu ili nipate nguvu, na nikipata nguvu nitaweza kuingia kwa mfalme kuwasemezea. Leo kuna watu Mungu amewaweka kwenye familia zao, wanastahili kufunga kwa ajili ya hizo familia. Yeye ndo Esther. Na kwa bahati mbaya kuna watu wanatakiwa wafunge kwa ajili ya Esther wao, lakini Esther leo ndo anapigwa mawe. Alafu na Esther leo kajisahau. Joshua leo kajisahau. Kipindi hichi cha uchaguzi tutoke salama tu, hatutaki kuona damu zinamwagika. Ingilia kati. Sisi sio wanasiasa, lakini ingilia kati Bwana. Tumesimama kwenye nafasi zetu kama Esther na Joshua tuliowekwa kwenye nchi ya Tanzania. Ingilia kati. So ni maombi ya kuomba kibali. Ingilia kati. Soma hiyo Methali 3.
Mithali 3:4. Ndivyo utakavyopata kibali
Ndivyo mtakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
Bwana atupe kibali mbele zake na mbele za wanadamu, tupate kibali cha kutembea naye tena miezi 6 mbele zake na mbele za wanadamu. Lakini anasema ishie hapo, na akili nzuri, maana kibali kinaambatana na akili. Mwambie mwenzako kibali kinaambatana na akili. Mwambie tena kibali kinaambatana na akili. Ndio maana hajaishia kwenye kibali, kwa sababu kibali kinavuta yote. Kibali kinaweza kikavuta mabaya na kibali kikavuta mazuri. Kibali kinaweza kikawavuta watu wabaya na kibali kikavuta watu wazuri. Kibali kinaweza kikawavuta maadui na kibali kinaweza kikawavuta marafiki. Kwa hiyo kibali kiko sehemu zote mbili. Ndio maana usiombe tu kibali, omba na akili. Unaweza ukajiombea kibali mwanamke ukajiona umeshakuwa beautiful, umekuwa na kibali. Kijana umekuwa na kibali, mafuta yanachemka, una kibali, kila mtu anakukubali, ukajikuta unapendwa na wasichana wengi, lakini wote ni wakuzimu. Ukajikuta umeingia kwenye ukahaba au kwenye uzinzi, kwa sababu kibali kinavuta wote wote wote. Mwambie mwenzako kibali kinavuta wote wote. Baba, naomba kibali, naomba kibali, unachupaka na mafuta, naomba kibali. Haya, una akili nzuri wewe? Unajishangaa umeweza kuwa mzinzi. Mama, unajua nini? Tatizo ni kwamba vijana wananipenda sana. Tatizo ni kwamba wasichana wananipenda. Sijui hata na nini, napendwa. Ndio maana unapoomba kibali, omba na akili. Ukiwa na akili nzuri unaukimbia uzinzi. Unajua, oh, ni kile kibali.
Hiki kibali kiwavute watu wazuri. Akija msichana unajua, oh, kaa pembeni. Uzinzi haufai. Alalaye na mwanamke amekuwa mwili mmoja naye, tena ni mpumbavu. Anayelala na mwanaume amekuwa mwili mmoja naye, tena ni mpumbavu. Na ndio maana unakuta watumishi wengi wanaanguka kwenye ngono. Watumishi wengi wanaanguka kwenye ngono, na hilo ndo anguko lao likubwa, kwa sababu wanaomba kibali alafu hawana akili nzuri. Maana akiwa na kibali wasichana wanakuja, akiwa na kibali wasichana wanampenda, akisimama madhabahuni wasichana wanampenda, vijana wanampenda, maana anang'aa, ni kibali. Alafu anasema napendwa sana. Unakosa sasa ni mtumishi kashakula watoto wake wote, sema kala watoto wake wote, kamaliza praise yote, kawatafuna tafuna, anamwambia tupande mlimani, huko huko mlimani anawatafuna. Kuku anakula nini? Kuku anakula nini? Ndio maana hata wewe ukishakuwa mtoto wa hema la makimbilio, jichunge sana, omba akili nzuri, kibali kitakuja. Mafuta ya madhabahu ni kibali. Piga makofi kwa Yesu. Ni kibali. Utakubalika mno mpaka utajishangaa. Sasa usije ukaingia kwenye uzinzi, usije ukaingia kwenye ngono, usije ukasema kibali kimezidi, kitawavuta wengi. Akili nzuri. Mwambie mwenzako akili nzuri. Mwambie mwenzako akili nzuri.
Akili nzuri.
Inaweza kupembua chuya na nini? Mchele. Mwambie chuya na nini? Kumbe ni wakala wazimu wa kuzimu wanatumwa. Oh, vijana sasa hivi mama, yaani si nichague yupi? Yaani jamani mama. Sema kibali na akili nzuri. Kibali na akili nzuri. Sasa miezi hii 6 ya pili tutatembea kwenye kibali cha Bwana, lakini tutakuwa na watu wenye akili nzuri. Anakuja mtu tufanye biashara, unampima kwenye mizani ya kiroho, unajua huyu ni mkweli. Useme tu mama alishasema kibali, tutapata watu wazuri wa kutusaidia, kaja huyu. Kumbe sie. Kumbe yule naye kavutwa na kibali chako, anataka nyota yako. Kumbe yule naye kavutwa na kibali chako, anakuhitaji wewe. Sasa unashindwa kuelewa. Lakini lazima umpime kwenye mizani ya kiroho, kaletwa na nani? Maana kibali hakichagui, kinaleta wote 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 wote, wabaya na wazuri. Uchaguzi na kupembua ni juu yako. Kwa hiyo tutamwambia Bwana ingilie kati, lakini atupe kibali. Ndio maombi tunayoomba leo, atupe kibali kiambatane na akili nzuri. Tunapopata kibali hata kiuchumi akichagui. Mungu anaweza akakupa kibali ukaingiza hela nyingi sana. Ukikosa akili nzuri utakimbia kanisa, utamkimbia nabii. Baada ya muda hela zimeisha. Maana mkate una kawaida ya kuisha. Zikishaisha matatizo yanarudi, hali ngumu inarudi pale pale, unaanza kurudi tena, naomba nisamehe, naomba nisamehe. Ndiyo, nitakusamehe, utarudi kanisani, lakini utafanya kazi kubwa Mungu kukuamini tena kuachia hiyo hela. Utafanya kazi kubwa Mungu kukuamini tena kuachia hiyo baraka. Maana haukuwa na akili nzuri ya kujua ninapotoa ndo nitakapopokea. Haukuwa na akili nzuri ya kujua nikifanya kwa Mungu zaidi ndo nitapokea zaidi. Haukuwa na akili nzuri ya kujua mkate una kawaida ya kuisha. Lakini ukiwa na akili nzuri unapeana. Unatoa fungu lako lizito, hata kama ni milioni 10, unatoa sadaka zako, unaendelea kukaa kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu anajua huyu ana akili nzuri, nimempa kibali, nimempa vitu, lakini ana akili nzuri, acha nimuongezee zaidi. Tutamuomba Baba kibali. Miezi 6 iliyobaki atupe kibali, lakini atupe akili nzuri. Atupe akili nzuri ili tuweze kustahimili vitu ambavyo atatupa.